Kirinyaga ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo amefungua rasmi kongamano la ugatuzi ambalo linafanyika katika kaunti hiyo ya Kirinyaga kama alivyosema.
Na kongamano hilo linajiri miaka 6 tangu mfumo wa ugatuzi kuanza kutekelezwa na limewaleta pamoja magavana, maseneta na wadau mbalimbali kujadili utendakazi wa serikali za kaunti na majukumu yao katika utekelezaji wa ajenda kuu 4 za serikali. Kupata kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo yanajiri huko kwa sasa, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Stephen Leto. Leto, kazi kwako, utupashe ni yapi ambayo yameangaziwa tayari katika kongamano hilo.
Naam, asante sana Nimrod na Mwanahamisi. Ni kweli kwamba kongamano la sita la ugatuzi limeng'oa nanga hii leo na Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano na magavana katika eneo la Sagana na anatarajiwa kufika hapa katika kaunti ya Kirinyaga eneo la Kutus ambako atafungua rasmi kikao hiki ambayo itafanywa kwa siku 5. Kwa hivyo itafunguliwa rasmi hapo kesho, na kwamba bado Rais Uhuru Kenyatta hajafungua rasmi kikao hiki. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu, manake kwa sasa ni maandalizi ya washikadau mbalimbali, ikiwemo maseneta, ikiwemo kaunti zote 47, ikiwemo hata na zile mashirika mbalimbali katika kaunti hizo, pamoja na kuna wale ambao ni wawekezaji katika kaunti hizo, nao wamefika hapa. Takriban zaidi ya watu 5,000 wapo hapa katika kaunti ya Kirinyaga kuhudhuria kongamano hili la sita la ugatuzi. Masuala mengi yakitarajiwa kuibuka kuanzia hapo kesho itakapong'oa nanga, na swala kuu ni kwamba pesa takriban trilioni 1.6 ambazo kaunti zote 47 ziliweza kupewa tangia mwaka wa 2013 zimeweza kufanya nini katika kaunti mbalimbali kuhusiana na suala la maendeleo na hata suala la kuimarisha masuala mbalimbali katika kaunti hizo. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo tunaendelea kuipa kipaumbele hapa, ikiwemo pia masuala ya seneti, ushirikiano baina ya seneti na ushirikiano wa magavana, ya ni vipi wanaweza kuwa wakifanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba seneti inapowachunguza wale magavana, basi nao magavana watakuwa wakitoa stakabadhi zote ambazo zinahitajika. Ikumbuke kwamba mkaguzi mkuu wa serikali wamekuwa wakitoa ripoti mbalimbali, msimamizi wa fedha za serikali naye amekuwa akitoa fedha hizo. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunatarajia zichipuke kuanzia hapo kesho, lakini alasiri ya leo tunatarajia basi kuwepo na kandanda baina ya maseneta na magavana ambao watakuwa wanagaragazana katika uwanja wa Kirinyaga High, na ni hapo ndipo tutaweza tu kuona ushirikiano wao ni upi na kuweza kuanzisha rasmi kongamano hili zima katika kaunti ya Kirinyaga. Tayari tumeona viongozi wengine wameanza kufika waweze tu kuangalia ni vipi ama ni yepi ambayo yanaendelea katika eneo hili, lakini mbivu na mbichi ni hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atakapofungua kongamano hili rasmi. Kwenu studio.